Kenya hii leo imeungana na ulimwengu mzima kuadhimisha siku ya kina mama. Siku hii hutengwa kuangazia mafanikio ambayo kina mama wamepata. Viongozi kina mama wamekuwa mstari wa mbele kushinikiza kupewa nafasi zaidi kwa msingi kwamba wana uwezo wa kuleta mabadiliko. Mwanahabari wetu Jeff Khaemba na taarifa zaidi.
Ulimwengu mzima leo umeadhimisha siku ya wanawake duniani huku changamoto ikitolewa kwa watoto wa kike kulindwa haki zao, ikiwemo kukuzwa katika miongozo ya kuwa wanawake bora katika siku za baadaye.
Mungu awabariki na congratulations. Ha?
Katika kaunti ya Nairobi, mwakilishi wa wanawake Esther Passaris alitumia wakati huo kushirikiana na wanawake wa tabaka mbalimbali katika hospitali ya Pumwani.
Na unajua kuna hii kitu inaitwa Affirmative Action Fund. Sasa tumesema tuweke zawadi ya wamama, si ndio? Ili mkienda nyumbani mko na hiyo starter pack. Ha? Hii ni zawadi tumemletea. Ha? Kutoka, unajua tuko na hii Affirmative Action. Ha? Na tumekununulia Pampers. Hii tumepewa na Pampers, ha? Wametupatia hiyo tukusaidie. It's just to share the love. It's Mother's Day. I know what it feels like to receive a little gift when you're in that maternity ward with your new bundle of joy.
Passaris amewahimiza viongozi wenza wa kiume kushirikiana na wanawake katika kuwatumikia Wakenya bila ubaguzi. Aidha, amewataka wanawake kupanga uzazi.
Kwa kama mimi, wa kike na wa kiume, mimi niko na wawili. Eh? Tusimame hapo. Ndio. Congratulations. Eh? And it's also to talk to the mothers. We really need to start talking family planning. And I think it's important that even though we have the Linda Mama, we also push family planning, because if we don't, then we're having a number of children that parents cannot cater for.
Akihutubia makundi ya wanawake kwenye wadi mbalimbali katika hospitali ya Pumwani, Passaris amewahatarisha dhidi ya kuhujumiana wenyewe kwa wenyewe.
I look at all the homes in Kenya filled with unwanted children, and I don't see the churches going there and saying, we're going to adopt this home and we're going to provide for it. But they're the first ones to say, no, we have to have the children. No, just wish every mother a happy day. And if you're going to go home today, just hug your mom and remember every day should be Mother's Day.
Bila shaka wanasema kuwa uchungu wa mwana aujuaye ni mama, na hivyo angalau kuonyesha upendo kwa mama yake angalau busu moja au mbili itaweza kumfaa katika maishani mwake. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni JF Khaemba.